Orero, how are you?
I'm fine.
Habari ya Kibra?
Salama kabisa.
Very good, very good, very good. Askofu, how are you?
Yes, sir. Good.
Kwa salama? Asante sana, asante sana.
Salama kabisa. To see you. This is my wife, you remember?
Hello. Hello, how are you, ma'am? Thank you.
This is Reverend Kiema, the pastor in charge.
Aha.
Yes.
Reverend, how are you?
Very fine.
Mchungaji, asante sana, asante sana.
Sana, asante sana.
Yes.
This is Reverend Peter Nganga, Vice Chairman wa Region.
Peter, how are you?
I'm very fine.
Very good.
Good.
Meshak Mutula, Chairman wa Shimoni DCC.
Mesha, habari? Very good.
Reverend Mutia from Kawangware DCC.
Okay.
Yes.
Habari yako mchungaji?
Salama sana.
Very good.
Matthew Kalulu, mchungaji hapa na waanzilishi wa kanisa hapa.
Asante sana hapa Kalulu.
Engineer Peter Kimuyu, mkubwa wa Askofu Kimuyu.
Okay. Yes. Engineer, thank you.
Wilfred Mutuku, treasurer wa kanisa.
Hello, Wilfred. Hello, how are you?
Sisi Mutaiso wa chair lady.
Very good. Yes. Ah, how are you? Pole sana. Pole, pole, pole. Yes. Yes. Okay. How are you?
Region na wachungaji, muje tu ili muonekane hapa mbele.
Wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana wa Yuda na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi:
Thank you very much.
Ahadi ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnanikimbilia na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na
Pia yeye ni baba yetu. Jinsi tu tumesimama, wengine nzuri tukuona kwao. We have Mrs. Caro Matibo, we have mchungaji Christine. Asante sana. Asante sana. Sisi kama AIC Kibera anaambiwa.
Kwa sasa niruhusu tu nilete ujumbe, na kichwa cha ujumbe wa leo ni nabii ambaye anazungumza na watu ufalme wa Babiloni na kuleta Persian Empire, na kukawa Maria ni outcast, ni watu ambao wamezaliwa katikati ya za kulima mashamba yao, shughuli za kujenga nyumba zao zilizokuwa zimebomolewa. Zerubabeli, the governor of Judah, na ndio anaanza. And this is not a mistake. Unaweza kuwa udhaifu aidha kujihisi.
Baridi, lakini pia kuwa na maradhi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kuacha nyumba hiyo ikiwa vivyo, sema nitawabariki. Now let me explain something here.
Tumeongeza maji, tumekamilisha programu ya Northern Connector Tunnel. Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa neema ya Mungu na kuwahakikishia ya kwamba msaada wa serikali, unaona ni mtu wako na urefu wa kiasi, hawezi kupata kuti.